Kwa majina yangu ninaitwa Janeth Franklin Stewart Msamila.
Amina, hebu tuambie, na leo tunashiriki miaka 70, una jambo gani ambalo linakuhamasisha kuanzia hapa tunakokwenda? Una jambo gani la kusema na watazamaji wanaokutazama?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa kufika hii miaka 70 ya kanisa. Ni mbali tumetoka. Na huku tunakoelekea tunamwamini Mungu tutatembea pamoja naye. Na tunachokiona kule mbele ni kizuri zaidi kuliko tulikotoka. Maadamu tutatembea na huyu Mungu. Kwa sababu Mungu ndo mwenye kila kitu na Mungu ndo mwenye uwezo wa kufanya makubwa tukiamini na kutembea pamoja naye.
Una jambo gani la kuambia watazamaji wanaokutazama, kuwashauri na kuambia?
Mimi napenda kuwashauri kwamba tuendelee kutiana moyo, tuifanye kazi ya Mungu kwa upendo, kwa ushirikiano, lakini zaidi ya yote tuyavue mambo yote ya kale, tujivishe vitu vipya vya huyu Mungu, tujivishe wokovu. Maisha haya bila Yesu ni sawasawa na bure, ni kama kupoteza tu muda. Lakini nafasi ambayo tumeipata tena ya miaka inayoendelea hapa mbele, hebu tuendelee kushikamana na Mungu, tuanze upya safari yetu ya miaka 71 na kuendelea, tuanze na Yesu.
Amen. Wewe ni mmoja wa Women's Guild, unaweza ukasema jambo. Una jambo gani la kuambia wamama wa Women's Guild kuanzia sasa tunapoelekea miaka 71?
Kwa kweli napenda kusema kwa mama wenzangu kwamba Mungu atusaidie kwenye kikundi cha wamama ndani ya kanisa. Mama ni jeshi kubwa. Wakina mama ndani ya kanisa ndo wanaoliombea kanisa, ndo wanaolishikilia kanisa, ndo wanaowabeba wachungaji, ndo wanaolipamba kanisa. Kwa Mungu atusaidie kama wamama tusimame kwenye zamu yetu, kwenye nafasi yetu, tuwafanye wengine kumuona Mungu kupitia sisi. Tumtangaze Yesu tunapokuwa ndani ya kikundi, ndani ya kanisa, ndani ya kikundi, watu wamuone Mungu kupitia sisi. Hicho ndo naweza nikawaambia wakina mama, tubadilike, muonekano wetu usionekane tu kwenye mavazi ya nje, kwenye kitambaa tulichovaa, hapana. Muonekano wa ndani umtambulishe Yesu tuliye naye. Kitambaa hichi kitamwakilisha yule ambaye tumembeba ndani. Yeah, kabisa.
Asante sana. Na una ushauri gani kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu sisi ni moja ya makanisa ambayo yanatambulikana pia serikalini? Unaiambiaje serikali yetu ya nchi yetu ya hii ya Tanzania?
Mimi napenda kusema kwa serikali yetu, kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wa Tanzania na uongozi wote. Ninafurahia kuzaliwa Tanzania na nafurahia kuwa Mtanzania. Napenda kusema kwamba katika hii nchi wa Tanzania tushikamane, tuombe nchi yetu endelee kuwa na amani, tuombe East Africa tuendelee kuwa na umoja. Lakini zaidi sana tuombe viongozi wa nchi. Unajua ili kiongozi aweze kufanya vizuri, lazima kuna watu huku nyuma wanatakiwa wambebe. Na tunambeba kwa njia gani? Tutamshauri, lakini pia tutamuombea. Tumuombee rais wetu, tuombee washauri wake, tuombee viongozi wa taifa letu, tuombee miili hii mitatu ya taifa ambayo ni serikali yetu, mahakama yetu na bunge letu. Tuombee amani ya Kristo, lakini tuendelee kuombea uchaguzi ujao. Mungu atupe mtu ambaye amemkusudia, mwenye neema na wito wa kuiongoza Tanzania.
Amen. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa pamoja nasi, ulikuwa unatutazama hapo, lakini nilikuwa na mama askofu hapa ambaye tumeongea machache na ameomba mambo mengi na ameongea na wamama, ameongea pia na serikali yetu. Lakini wakati huu ninataka uage watazamaji wanaokutazama, una jambo gani la kusema kwa wote kwa ujumla, kwa East Africa, ulimwenguni na duniani? Sema jambo kwa ajili ya watu hawa, una jambo gani la kusema nao?
Bwana asifiwe. Nataka kusema kwamba ninamshukuru Mungu sana, lakini pia niendelee kuwatia watu moyo na watu ndani ya kanisa na nje ya kanisa pia. Ninachotaka kusema, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuombeana, tuendelee kumtafuta huyu Mungu. Na zaidi ya yote huwa anapatikana, anapatikana tukimtafuta. Kwa sababu ametuambia hata tukibisha hodi huwa anatufungulia mlango, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, tusiseme tu na kulaumu watu, kulaumu taifa, kulaumu nchi, kulaumu viongozi. Tushirikiane kwenye maombi na kulijenga taifa na dunia kwa ujumla kwa njia ya maombi, kutiana moyo. Ukiona vitu vibaya vinafanyika, toa taarifa kwenye eneo husika, usibakie na kitu kimya ukanyamaza nacho, afu baadaye ukaja kusema kwamba nilikuwa najua, nilikuwa nimeona. Hapana, tushirikiane kuifanya hii kazi ya Mungu, tushirikiane kuliongoza taifa letu la Tanzania. Amina baba.
Mungu akubariki. Kaa hapo hapo kwa vipindi mbalimbali vinavyokujia.